Ibana, kama ni mvua ya mawe, basi hii ndio mvua ya mawe ambayo Ibraah alikuwa ameidhamiria. Ngoma pamoja na Konde Boy kwa mara nyingine tena. Sio jambo la kushtua sana, lakini ni jambo ambalo limejaribu kwenda kuutikisa umati uliokuwa umetulia. Ni kwa namna moja au nyingine, Konde Gang imeamua tena kusimama upya, sio sawa na lebo nyingine. Kwa namna moja au nyingine, basi yale maneno yaliyokuwa yanaongelewa katika mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny amemfungia msanii studio, ananenepeana tu, basi ndani ya Konde Gang basi jambo hilo alipo. Ni muda sahihi basi wa Ibraah kuachia ngoma tena kwa mara nyingine. Alisema kwamba anaachia mawe angalau matatu mpaka manne mpaka mwezi wa 12 utakapofika. Yeye ndo atakayeenda kuuzima mwaka huu. Konde Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye anategemewa sana katika industry ya Tanzania, na pia Ibraah ni kizazi kipya, King of New Generation, yani generation mpya inayokuja. Pale basi generation ya kina Harmonize itakavyokuwa imeishiwa nguvu, basi generation hii ndio itakayoenda kuchukua mziki wa Tanzania kuupeleka katika level fulani. Sasa Harmonize ndio maana anaamua kuwekeza nguvu yake kubwa sana kwa kijana huyu ambaye pale yupo katika lebo ya Konde Gang. Ni iko dhahiri kabisa Harmonize anachokifanya kwa muda huu ndicho hicho alichofanyiwa na Diamond Platnumz. Kama mnakumbukumbu vizuri, nyimbo ya Bado ambayo ilikuwa ni ya kwake Harmonize pamoja na Diamond Platnumz walikuwa pamoja. Kwa Gwaru walikuwa pamoja. Jaribu kufuatilia hata katika uandishi wa ngoma za kwake Diamond Platnumz na watu wengine katika lebo ya WCB walikuwa pamoja. Ndicho hicho ambacho sasa hivi Harmonize anakifanya kwa kijana huyu, yaani ukuaji wake yeye ameuhamishia kwa kijana huyu ambaye yupo katika lebo hiyo ya Konde Gang. Basi bwana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.